Niangalie, niangalie, hebu niangalie. Naona wingu la mauti kwako mzee. Naona mauti kwako. Nasikia, naona wingu la mauti, naogopa. Naona wingu la mauti linakuatamia. Alafu naona miti miwili imekaa hivi. Alafu nakuona kuna watu wawili ambao ni wanawake wawili wameweka mikono hivi ili waangushe maisha yako. Waangushe maisha yako. Naona wameweka mikono hivi. Alafu nakuona kwenye chumba hichi, ni chumba kama cha bafu, kama bafu ya mtu anayeoga, bafu, chumba kama cha bafu. Shaka rabo shapa. Kuna mauti kwako ambayo imefungwa. Sikujui na kuangalia sura yako, naona wingu la mauti kwako. Naona wingu la mauti kwako. Alafu kuna pingu na wanawake wameweka miti miwili hivi na wanaweka hivi. Alafu wanapoweka hivi ni kama mtu ambaye umesukumwa, ukasukumwa, ukasukumwa, kama mtu umesukumwa hivi, unasukumwa hivi, unasukumwa hivi. Naona haya matawi. Baba, Antoni ni nani? Antoni ni nani?
Antoni ni baba yangu.
Shaka robo shata. Ma
Antoni ni baba yangu mdogo, sio mzazi.
baba yako mdogo.
Baba yangu mdogo.
Huyu mzee tumponye na mauti. Kuna jeneza naiona kwako.
Amina.
Hii jeneza hii natakiwa tukutoe hapa baba.
Asante sana.
Na kutoka kwenye jeneza.
Amina.
Naona shida, kuna mapigo ya moyo yanaenda haraka. Hii ni kama moyo.
Thank you.
Kuna pressure itatokea kwenye maisha yako, na hii pressure itakuonesha kama una shida ya moyo, na inaweza kukudondosha wakati wowote.
Sawa kabisa.
Naona stroke kwenye maisha yako. Naona kama stroke.
Ndio. Ndio.
Teka papa, yeka sheta mama. Jia jina la Yesu. Chuma katia kwa jina la Yesu. Yeka. Chuma kwa jina la Yesu. Chuma sheta porobo shata. Yeka. Chuma. Teka. Kila mauti naitoa. Mzee, kuna pressure kwako. Hii ni pressure. Nasikia naambiwa pressure. Hii ni pressure hii.
Na kifua kinabana.
Eh?
Kifua kimebana.
Kifua kinabana. Hii ni pressure, inataka ikuue. Inataka ikuue. Kuna alama naiona hii hapa. Iko hivi, inakuja hivi. Inakuja hivi. Inakuja hivi. 4. 1, 2, 3, 4. Iko hivi. Hii moja ipo hii. Hii alama ni ya nini? 3 imeshikilia. Imekuja 3 hivi. Mzee, una watoto wangapi?
Wanne.
Una watoto wanne. Yeah. Yes. Una watoto wanne. Hii alama ambayo naiona ni kama wale wafugaji, wale ambao kwenye mashamba, zile shamba kuna yale majiko zile ambazo wakulima wanalima, wanaweka vitu jikoni, yale mahindi zile ambayo ni mbegu jikoni. Hii ni nyumba ambayo ni ya mwanamke. Huyu mwanamke ni wa kijiji sana, ni mkulima, ni mkulima, na hii ni miradi yake ambayo naiona. Unasema una watoto wanne, wote uliwazaa na mama mmoja au wanne?
Watoto wanne. Nimezaa na wanawake wawili.
Umezaa na wanawake wawili.
Umezaa na wanawake wawili, una watoto wanne akiwa umezaa na wanawake wawili.
Wa kwanza ana watoto watatu, wa pili ana mtoto mmoja.
Wa kwanza na watoto watatu. Naongelea huu wa mtoto mmoja. Yuko wapi?
Yuko hapa.
Yaani huyu ambao umezaa naye mtoto mmoja.
Yuko hapa hapa.
Yuko hapa hapa. Huyo mwanamke yuko hapa Mwanza.
Yuko hapa kanisani.
Huyo mwanamke namuomba, yuko wapi? Huyo mwanamke ambaye amezaa mtoto mmoja yuko wapi? Ndio huyo hapa. Huyu ni mume wako. Eh?
Ndio.
Naitwa Nabii Morris. Naitwa Nabii Morris. Unampenda mume wako?
Ndio, ni mume wangu.
Unampenda kabisa.
Nampenda. Ndio.
Na hutaki afe.
Ndio.
Hautaki afe.
Ndio.
Umezaa mtoto mmoja.
Ndio, nina mtoto mmoja.
Yuko wapi?
Yupo hapa hapa kanisani.
Ni wa kiume?
Ni wa kike.
Ni wa kike. Yuko wapi nimuone mtoto?
Ndio.
Hapa kuna issue. Ni Beatrice kumbe. He? Mbona mnataka kunipa shida hapa? Hii dili nzito hii. Ambao amezaa nao watoto watatu, huyo mwanamke yuko wapi?
Yuko nyumbani. Yuko Ushirombo.
Yuko nyumbani. Yuko Ushirombo. Umezaa nao watoto watatu.
Ndio.
Wa kwanza ni nani?
Wa kwanza ni Beatrice.
Tabiri mtomo.
Hii issue ni ya ofisini. Mwambie mwenzio anaitwa Nabii Morris. Ehe! Hebu niangalieni wote. We mama niangalie. Baba, nataka nikutoe jeneza ya mauti. Wewe John ni nani kwako?
Tashukuru sana.
John ni nani?
John ni shemeji yangu.
John ni shemeji yako.
Ndio.
Sikiliza. Mnataka niongee vitu hapa nyie? Ah! Nyie. Anaitwa Nabii?
Anaitwa Nabii Morris.
Shete karabo. Hii ni ibada ya kina. Pori na mashete.
Baba tabiri, tabiri baba tabiri, tabiri baba tabiri, tabiri baba tabiri.
Sikia. Sikieni. Hapa kuna issue ambayo njooni. Leo Mungu anataka kumaliza kesi hapa.
Amen.
Na mtoto wenu huyo ambaye anaitwa Beatrice aje. Ya. Mungu nipe moyo. My name is Prophet Morris.
Amen.
John ni shemeji yako.
Ndio.
Baba, mke ambao umezaa nao watoto watatu yuko Ushirombo.
Ndio. Nadhani unamfahamu, ameshafika hapa.
Mimi kwanza nashangaa kumuona huyu amekuja kwenu, ni mwanao.
Ndio.
Huyu ni mwanao, ndo wa kwanza.
Ni mwanangu kabisa. Ndio wa kwanza.
Una watoto wanne,
Ndio.
watatu umezaa na mwanamke mmoja.
Ndio. Wanne ndio tuliye naye hapa.
Huyu ni nani yako?
Huyu ni mke wangu.
Hebu niangalie wewe. Mimi naomba niongee nao ofisini. Mzee, unajua kuna mauti kwako. Uko tayari kutengeneza kabla ya mauti?
Hilo ndio.
Uko tayari kutengeneza kabla ya mauti?
Niko tayari. Ndio.
Uko tayari mauti itoke?
Niko tayari.
Itoke kabisa na isikurudie.
Itoke kabisa.
Kwa hiyo uko tayari kutengeneza?
Nisinirudie. Niko tayari.
Uko tayari?
Ndio.
Kwanza utaokoka leo.
Ndio.
Unaokoka leo.
Leo naokoka.
Piga Yesu makofi jamani, mtu anaokoka leo. Makofi machache, mtu akiokoka ni utukufu. Sasa kama uko tayari kuokoka, nipigie mke wako ambaye yuko Ushirombo simu muda huu.
Yale uliongea kuhusu kudondoka chooni ni kweli.
Ni kweli amedondoka.
Alidondoka juzi kuamkia jana.
Alidondoka juzi kuamkia jana.
Juzi ile kuamkia juzi ile, na maana jana ndo alikuja.
Kumbe umedondoka mzee.
Humo choo, nimedondoka chooni, nimeenda kuoga. Sasa na hema na hema sana.
Majira ya Nabii Morris.
Amen.
Wewe Beatrice, kuna issue hapa? Kuna urejesho hapa.
Amen.
Baba, hebu mpigie simu mke wako ambaye yuko Ushirombo. Fuata simu haraka. Na mtu mmoja akae kimya, umbea uishe hapa.
Amen.
Nabii anataka amalize issue. Niangalie na wewe nakufuata hapo, ndakuzoom mpaka huko. Sema haleluya. E Bwana uniinue kwa imani nisimame.
Nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Bwana.
E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Amen. Hapa tunataka tuvunje mauti. Hapa ni issue ya kuvunja mauti. Baba yangu, kuna uchawi unataka ukuue. Nani uchawi wa wanawake?
Ndio.
Unataka uue maisha yako.
Ndio.
Sasa mpigie mama simu. Nauliza tena. Huyu binti, huyu ndo mama yake mzazi?
Ah ah.
Hapana. Huyu ulizaa naye mtoto gani? Huyu hapa ambao umembeba hapo. Mama yake na huyu mmeliachana
Tuliachana kabisa.
kabisa. Hata salamu haipo.
Salamu yenyewe ipo.
Ipo. Ulifunga ndoa na huyu?
Sijafunga.
Hujafunga naye ndoa. Mama yake na huyu ulifunga naye ndoa, ufunga naye ndoa?
Sikufunga naye ndoa.
Ufunga naye ndoa. Sasa uko tayari kutengeneza?
Yote yanawezekana.
John ni shemeji yako upande gani?
Eh?
John ni shemeji yako upande gani?
Upande wa mume wangu.
Upande wa mume wako.
Ndio.
Mnaelewana vizuri?
Yeye sasa mimi sijamuona na yeye hajawahi kuniona, tunaongea naye tu kwenye simu. Tena ni zamani sasa.
Mnaongea naye kwenye simu.
Eh.
Nina majina matatu ambayo ninapewa. Napewa John, napewa Jose. Yaani tena watu wanaita majina John, Jose. Na jina la tatu hili hapa. Uko unanielewa?
Ndio.
Jose ni nani?
Jose ni mtoto wa dadangu.
Mtoto wa dada yako. Baba, mpigie mama apokee. Beatrice, unampenda babako?
Sana.
Hmm?
Sana.
Sana. Wakati babako aliachana na mama yako ulifurahi au kufurahi?
Sikufurahi.
Au kufurahi. Unataka nini? Unataka babako arudiane na mama yako? Oh, hata sasa Bwana wangu umesha saidia, nionapo mkono wako sioni shaka tena. Hata sasa Bwana wangu umesha saidia,
Nionapo mkono wako, sioni shaka tena.
hata sasa,
Hata sasa Bwana wangu umesha saidia, nionapo mkono wako, sioni shaka tena.
imba tena.
Hata sasa Bwana wangu
Hey! Oh!
umesha saidia, nionapo mkono wako, sioni shaka tena.
Hata sasa,
Hata sasa Bwana wangu umesha saidia, nionapo mkono wako, sioni shaka tena.
oh! Aya! Imba tena.
Hata sasa Bwana wangu
Hey! Oh!
umesha saidia, nionapo mkono wako, sioni shaka tena.
Imba tena.
Hata sasa Bwana wangu
Yahweh. El Shaddai.
umesha saidia, nionapo mkono wako, sioni shaka tena.
Hey! Hata sasa
Hata sasa Bwana wangu
Baba Yahweh.
umesha saidia,
Sawa, tukae. Tukae. Kuna issue hii ni yake, ni official. Hii ni official. Hii ni official. Amen. This is official. Unapopewa neno la kinabii unatakiwa Mungu anakupa pia hekima na maarifa jinsi ya kuitumia. Haleluya. Kama unaweza chukua daftari na kalamu, kama unaweza. Maana hapa nitaka nianze kufloat kuombea watu na kutabiria watu, lakini mimi nataka leo nifundishe. Mengine nitamalizana na baba ofisini. Lakini wiki Beatrice, tafadhali nitaomba ndugu zako wote wapigiwe simu mpaka ifike Jumapili wao wamefika hapa wote. Sawa baba, utapigia watoto wako wote simu mpaka ifike Jumapili wao wamefika hapa. Watoto wote. Wote hapa. Yeah. Tunajifunza kwa habari ya faida za kuwa mwaminifu kwa Mungu. Na namshukuru Mungu siku ya Jumanne tumejifunza kwa ndani sana. Nitakuwa na muda mdogo afu pia nitakuombea faida za kuwa mwaminifu kwa Mungu. Unajua tuliangalia mambo mengi sana Jumanne. Kuhudhuria ibada katikati ni baraka. Tukasema sehemu tatu ambazo unatakiwa kuwa mwaminifu. Tuliona sehemu ya kwanza ni kuwa mwaminifu kwa Mungu. Labda mimi nitakazia hapa sana watu wao waaminifu kwa Mungu. Sehemu ya kuwa mwaminifu kwa Mungu ni kazi sana kuwa mwaminifu kwa Mungu. Nilisema unaweza kujiuliza maswali, utawezaje kuwa mwaminifu kwa Mungu? Nikasema kwamba tofautisha kazi ya kwako na kazi ya Mungu. Tofautisha majukumu yako binafsi na majukumu ya Mungu. Nafanya review kama ukuandika, kama ukuwepo. Ili uweze kuwa mwaminifu kwa Mungu, lazima uweke tofauti zetu ziwe bayana. Kazi ya Mungu na kazi yako binafsi zitofautishe. Majukumu yako wewe na majukumu ya kimungu yatofautishe.
Elewa kwamba kazi ya Mungu ni ipi na unatakiwa uifanye kwa wakati, kwa hali yoyote. Kwa hali yoyote kazi ya Mungu lazima uifanye. Unakuwa mwaminifu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lazima uweke wajibu wa kuitimiza kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu. Na uwe na wajibu wa kutimiza majukumu ya Mungu. Kazi ya Mungu ni kama kazi gani? Au majukumu ya Mungu ni kama majukumu gani? Lazima uwe unaelewa kwamba fungu la kumi ni jukumu la kimungu litimize. Sadaka ni jukumu la kimungu pia ulitimize. Kuhudhuria ibada, kuhudhuria mikesha, kuhudhuria maombi. Kama wewe ni mwimbaji, timiza wajibu wako wa kuimba. Kama wewe ni mwombaji, timiza wajibu wa kuomba. Kama wewe ni mhubiri, timiza wajibu wa kuhubiri. Yaani ile jukumu la kimungu hakikisha umelitimiza. Uwe na muda wako wa shughuli zako za kawaida na uwe na muda wa shughuli za kimungu. Watu wa Mungu, Mungu kwetu ni mwaminifu sana kuliko tunavyofikiria. Ahadi za kimungu kwenye maisha yetu ni kweli na ni amina. Kila ambacho Mungu alituahidi lazima atatimiza, lakini ili aje atimize ahadi ambayo Mungu alituahidi ni pale anapopima uaminifu wa mtu. Na ndio maana kagua kazi ambayo inakufanya kuwa bize mpaka Jumapili. Hiyo sio kazi ya Mungu, sio kazi ya mapenzi ya Mungu. Ukiona kazi na kufanya kuwa bize mpaka Jumapili, tafakari mara mia mia. Tafakari sana. Kuna watu wengi hapa mnaomba kazi, lakini haupimi uaminifu wa Mungu juu ya kazi yako. Na kwa sababu unaomba kazi, Mungu anataka kukupa kazi, lakini kakupeleka mpaka Jumapili. Mpaka Jumapili unafanya kazi. Na utarizika na utafurahia. Lakini elewa kwamba ukiona kazi na kupeleka mpaka Jumapili, you are very busy, unakosa muda wa Mungu. Unaanza kuingia kwenye migogoro wewe na Mungu. Maana Mungu anaangalia uaminifu wako, anaona hauna uaminifu kwa upande huo. Lazima uwe na fanya kazi yako binafsi, alafu na kazi ya Mungu ifanye kwa uaminifu. Jukumu lako ambalo Mungu amekupa lifanye, la kwako wewe na jukumu la kimungu. Kuwa mwaminifu kwenye sadaka, kuwa mwaminifu kwenye zaka, kuwa mwaminifu kwenye kuhudhuria ibada, kuwa mwaminifu kwenye kuomba, kuwa mwaminifu kwenye kujenga ufalme wa Mungu. Asilimia watu wengi huwa wanaogopa kukosa, yani wanaogopa kubaki bila kitu. Na hii ndio inafanya watu wengi kukosa uaminifu kwa kuona nitabakije bila kitu. Hata si wachungaji wa mara nyingi tunaweza tukakosa uaminifu wa kuifanya ufalme wa Mungu kwa kuogopa kutoa pesa zote, ubaki bila hata mia. Ubaki hata bila mia. Unaona ni heri uwe na hela lakini ufalme usijitoe. Na siku zote kumbuka, Mungu anapima uaminifu wako. Nataka nigusie haya kwa msingi, labda kuna mtu Mungu atamsaidia. Mungu ni Mungu anayejaribu, na Mungu anajaribu kwa ajili ya kupima uaminifu wako wa kutembea na yeye, wa kuwa pamoja na yeye. Na majaribu ambayo Mungu anamjaribu mtu, Mungu anamjaribu mtu kwa jukumu lake, kwa jukumu lake. Anakujaribu kutoa, anakujaribu kufanya jambo fulani ili akuone. Je, utakuwa mwaminifu hata kama na hilo jambo? Kuna mtu unaweza kumwahidi kitu, lakini ndani ya kitu hicho kimebeba jaribu ya kupima uaminifu wake ukoje. Ndivyo Mungu alivyo. Mungu ametuahidi mafanikio, Mungu ametuahidi baraka. Lakini katika hizo baraka ambazo Mungu alituahidi, Kupima sana uaminifu wa mtu ili afikie kwenye kiwango cha kupokea hizo baraka. Mungu ana watch out, anataka mwangalia mtu, ngoja nione, ngoja nione yupo kwangu kwa ajili ya nini? Yupo kwangu kwa ajili ya uhitaji wake ama kwa ajili gani? Yupo kwangu kwa ajili ya anahitaji apone tu alafu apotee. Yuko kwangu kwa ajili nimtendee jambo alafu nisimuone. Na ndio maana ukiona vitu vingine Mungu hajakutendea, ujue yuko kwenye kiwango cha kupima uaminifu wako. Na anakupima kweli uaminifu ili aweze kufanya jambo juu yako. Hata na mimi nimebeba moyo wa Mungu. Na mimi nina hiyo sehemu ya kupima mtu. Mimi huwa napima mtu, tena mpimaga kweli kweli. Mimi nampimaga mtu kwenye viwango vinne tu, simpimagi mahali pengine, nione uaminifu wake. Huwa nampima mtu kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Nampima mtu jinsi anavyohudhuria ibada, nampima mtu namna ambavyo anavyomtumikia Mungu pasipo kujali. Napima mtu nione bidii yake bila kupungua. Na nikishakupima nikakuona uaminifu kwako haupo, nitaendelea kukaa na wewe, lakini amini kwamba kuna vitu vingine hautavipata kwa sababu tu nimeshakupima wewe sio mwaminifu. Naongea hii ni Mungu. Mungu akishakupima akaona wewe sio mwaminifu, ataendelea kuwa baba yako, lakini hatakupa vitu vyake kwa sababu ameshapima wewe sio mwaminifu. Katika vitu ambavyo unatakiwa ujitahidi kuvitengeneza kwenye maisha yako, tengeneza kiwango cha wewe na Mungu kukuamini. Tengeneza kiwango cha uaminifu sana. Ni kweli asilimia watu wengi wanataka vitu vya Mungu, lakini hawamtaki Mungu kabisa. Wengi sana. Sikia nikwambie kitu ambacho Mungu anakitaka kwako. Kitu ambacho Mungu anakitaka kwako, Mungu anataka wokovu kwenye maisha yako. Mungu anataka uokoke, uiendee mbingu. Hiyo ndio operation kubwa ya Mungu, kumtoa mwanawe wa pekee ili aje hapa duniani ili tuokolewe. Sasa asilimia ya wengi mnaweza mkaja kanisani lakini hauko tayari kuokoka. Ndio maana nimebarikiwa baba kusema amekubali kuokoka. Hayuko tayari kuokoka na hawazi kabisa kwenda mbinguni. Yeye anawaza tu aombewe apokee. Anawaza tu apewe ile hitaji lake. Lakini mbingu, wokovu haipo kwenye akili yake. Mungu anakupima, anapima uaminifu wako. Do not pretend. Sikia nikwambie, watu katika jicho sahihi ambao unatakiwa ulichunguze sana, chunguza mtu mwaminifu. Mara nyingi watu wengi huwa ni wanafiki. Yani they are pretend kuwa waaminifu lakini sio waaminifu. Katika kitu ambacho unatakiwa uchunguze mtu, chunguza uaminifu wake wa ndani, kwa sababu almost of the people they are pretend. Kuna watu ni wanafiki kwa ajili ya uaminifu. Na ndio maana jana nikasema hivi, kuna utofauti kati ya uaminifu na imani. Kila mmoja anaweza kuwa na imani, kila mmoja ana imani kwa sehemu yake, lakini si kila mtu ana uaminifu. Kuwa mwaminifu ni zawadi. Ndani ya mtu anaweza kawa na imani, na ndio maana kwenda kwa mganga wa kienyeji ni imani ulionayo. Kuvaa herizi ni imani ulionayo. Kuchukua hatua moja kufanya kitu fulani ni imani ulionayo. Lakini uaminifu unapimwa kwa kiwango ya mapito na majaribu na magumu unayekutana nayo, alafu bado you are strong to God, lakini bado wewe ni mwaminifu, hautetereki. Someone can pretend ni mwaminifu kwako. Kuna mtu anaweza kawa ni mnafiki. Unajua tafsiri ya neno mnafiki ni kuwa tofauti jinsi alivyo ndani. Anaweza akajisogeza kuwa mwaminifu kwako, lakini ndani sio mwaminifu.
Tambua uaminifu wake, mpe muda. Just give him the time. Mpe muda, utajua huyu ni mwaminifu sio mwaminifu. Na unapompa muda, jitahidi kumnyima vitu fulani fulani ili upime uaminifu wake. Kwa maana mtu ambaye ni mwaminifu kwako atakupenda uwe navyo usiwe navyo, atakufata ukoje, una hali gani, akikosa ni mwaminifu atakuwa na wewe tu. Lakini mtu ambaye sio mwaminifu, mpe muda, akikosa kesho, akikosa kesho kutwa, hautamuona tena. You never see him again. You'll never see her again. Mpime. That's why kuna process za baraka za kimungu kwenye maisha ya mtu. Anakuwa na kupima, nione kesho. Atakuwepo tena na kesho. Atahudhuria tena na kesho. Hatahudhuria tena, hatakuwepo tena. Hebu nimuone. Ziki tu ikizidi, ziki kiingia tu, sekunde mbili uaminifu umetereka. Mungu anasema ona. Huwa tunatengeneza moto. Tengeneza moto, mpime mtu mwaminifu kwenye maisha yako. Tengeneza moto tu, tengeneza jaribu lolote, tengeneza hali yoyote ya kumpima mtu kama ni mwaminifu. Kama unampaga 5,000 siku hiyo usimpe, mpe, mwambie mna hela, alafu muone kesho amehudhuria tena. Kama unampaga 10,000 mwambie mpe 2,000, alafu ona tena uaminifu wake. Na ndio maana kanisani, ili watu wabarikiwe, lazima wajenge uaminifu na Mungu. Hakikisha uwe kwenye kiwango ambacho wewe mwenyewe unajiqualify, mimi ni mwaminifu kwa Mungu kwa upande huu. Na hiyo nimesema ndio mlango wa wewe kumwomba Mungu hakufanyie kitu. Mungu, kumbuka mimi mwaminifu kwa upande huu. Na usiseme mimi ni mwaminifu wa kuimba, lakini wakati ukiwa kwenye jaribu hauwezi ukaimba. Usiseme mimi ni mwaminifu kwenye kuhubiri, wakati ukiwa kwenye hali ngumu hautahubiri. Usiseme mimi ni mwaminifu kwenye upigaji, wakati ukiwa huna hela hautapiga. Wewe sio mwaminifu. Kwa hiyo degree ya maisha yako kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ni kulingana na uaminifu wako ukoje. Mimi kuna watu wanakujaga ofisini hapa. Wakija ofisini na waangalia Mungu, unajua mimi natabiri hata kama niko ofisini na kuona namuona shida yake huyu, alafu namwambia utahudhuria ibada siku 3 mfululizo ndio nitakuombea. Ananiambia si niombee kidogo humo ofisini, simuombee, namwambia hudhuria mara 3 mfululizo nitakuombea. Nachofikiria ni nini? Nataka nipime uaminifu wake. Lakini ukiangalia ukija kwenye ibada unamkuta hayupo, unajua huyu hawezi. Tengeneza namna yoyote ya kupima uaminifu wa mtu, alafu ukimbaini sio mwaminifu, hata kama utakuwa naye, usifanye vitu vya msingi na vya baraka kwake yeye, maana ataviharibu, maana sio mwaminifu. Mtu mwaminifu ni hazina kwa Mungu. Mtu mwaminifu ni hazina kwenye kampuni. Mtu mwaminifu ni hazina kwenye miradi. Mtu mwaminifu ni hazina kwa baba yake. Mtu mwaminifu ni hazina kwa mama yake. Mtu mwaminifu ni hazina kwenye kampuni yoyote. Kampuni huwa inatafuta watu waaminifu kuwaajiri, haitafutagi sana wasomi. Unaweza kuwa ni msomi lakini wewe sio mwaminifu, utafukuzwa. Lakini mtu ambaye hajasoma ni mwaminifu atasimama pale. Naongea na kanisa. Mgeukie jirani yako taratibu, mwambie wewe ni mwaminifu kwa Mungu upande gani wewe? Viwango vya baraka juu ya kanisa kubarikiwa ni jinsi ambavyo they are ready, wako tayari. Sikia nikwambie, Yusufu alipendwa na baba yake. Tena alipendwa na baba yake sana kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa baba yake. Yusufu, ndugu zake na Yusufu walikuwa hawawezi kueleza jambo lolote Yusufu akiwepo. Hii ndo silaha za mtu mwaminifu. Na ndio maana kwenye maisha yako ya kihuduma, ukimpata mtu mwaminifu mlinde, maana mtu mwaminifu Ni jaribu kwa watu ambao sio waaminifu. Narudia hii, mtu mwaminifu huwa ni jaribu kwa watu ambao sio mwaminifu. Ushawahi kukaa watu wanakaa vikundi vikundi, watu watatu, wanne, watano wanaongeongea, hakija mtu asema huyo nyamazeni, maana huyu tu, huyu ukiongea mbele yake taarifa itafika. Maana wanajua huyu ni mwaminifu kwa mtu fulani, huyu ni mwaminifu kwa bosi, ukiiba mbele ya huyu ataongea. Kwa hiyo unakuta mtu mwaminifu uwepo wake uzuia wahalifu kufanya mabaya, uzuia wahalifu kutenda kisichofaa. Mtu mwaminifu uwepo wake huwa unazuia matukio mabaya. Watakusubiria uondoke wewe ndio waongee. Kwa nini? Wanakujua ni mwaminifu kwa baba yake. Ukiongea maneno mabaya mbele ya baba yake atamwambia, na kwanza mtakosana naye kwa sababu ni mwaminifu. Watanyamaza kimya. Siku hiyo mipango yote itaharibika, wataongea kwa sababu ni mwaminifu. Ukitaka uanze kutengeneza maisha yako yaende, tengeneza degree ya uaminifu wako kwa Mungu na kwa watu wengine na kwako wewe mwenyewe. Usianze kulaumu vitu vingi kwamba maisha yaendelee, maisha yaendelee. Tengeneza uaminifu. Tengeneza uaminifu sana kwa Mungu. Kwa Mungu. Unajua Mungu akiwaaminisha watu juu ya maisha yako, Mungu akiwaaminisha watu juu ya maisha yako, watafanya kitu chochote kile ambacho ni baraka juu ya maisha yako, kwa sababu Mungu amewaaminisha watu. Na ndio maana usiwe mjanja mjanja wa kupretend kitu kwa sababu mtu hakuamini. Hapana. Ukimwamini Mungu na Mungu akaona ni mwaminifu, atafanya watu wa kuamini na watafanya kwa ajili yako. Tengeneza kiwango cha uaminifu. Kagua uaminifu wako na Mungu. Mimi naongea na Mungu. Kagua uaminifu wako na Mungu. Sijakwambia kwanza na mtu yeyote. Kagua uaminifu wako wewe na Mungu. Sema amen. Tuliangalia Ufunuo wa Yohana. Hebu fungua Ufunuo wa Yohana. Flora, mpe mic Flora. Ufunuo wa Yohana ile sura ya pili. Ufunuo wa Yohana ile sura ya pili. Kanisa, tukiingia kwenye viwango vya uaminifu, mtaona Mungu atakavyotuwezesha na kutuinua sana. Mtaona. Ufunuo wa Yohana ile sura ya pili na ule mstari wa 9. Tuanze mstari wa 9.
Ufunuo wa Yohana sura ya pili na ule mstari wa 9, maandiko yanasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Endelea.
Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Haleluya. Uwe mwaminifu hata kufa. Najua ziki yako, najua tabu ulionayo na shida ulionayo. Ibilisi atakuingiza majaribuni, nao utajaribiwa ndani ya siku 10. Utajaribiwa ndani ya siku 10. Teni, yani ndani ya siku 10, 10 days, ndani ya siku 10. Unajua hicho ni kiwango cha kumwacha tu mtu. Ni kama mtu ambaye anakuja kuomba kazi kwako. Anakuja kuomba kazi, alafu mwambie nataka kazi. Lakini unamwangalia, unamkubali, unampenda na unakubali umpe kazi. Lakini unaanza kupima uaminifu wake sasa. Unamwambia njoo kesho asubuhi. Hakija asubuhi unamwambia njoo kesho jioni. Hakija jioni, njoo tena kesho asubuhi. Hakija asubuhi, ndani ya siku 10 akihudhuria vizuri, inatosha. Inatosha, ambia nimekuona wewe ni mwaminifu. Lakini mtu ambaye sio mwaminifu, mpe siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akijikaza ataondoka bila kusonya.
Asipojikaza atakusonya na atakutukana. Wewe vipi? Yaani huyu, yaani hapa ameshatona neno. Ina maana huyo mtu unamwangalia tu. Je, ningempa kazi angevumilia wapi? Ziki tunayo na ziki ipo, lakini katika ziki huwe mwaminifu na ijua ziki yako na umaskini wako. Mungu anajua wewe una ziki, anajua una umaskini, lakini ndani yako kuna utajiri. Ndani ya mtu kuna utajiri, japokuwa kwenye ziki, upo kwenye hali ngumu, lakini ndani yako kuna neema ya utajiri. Anakuambia usiogope kwa mambo yatakayokupata. Ulale njaa, utukanwe, udharauliwe, wakujibu vibaya, wakuongelee vibaya, usiogope katika mambo yatakayokupata. Yaani usihofu kwa lolote lile. Mungu anakuambia usiogope atakayokupata. Tazama, Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na ziki siku 10. Shetani atawatupa gerezani ili mjaribiwe, mtakuwa na ziki siku 10, lakini huo mwaminifu atakufa. Katika hizo ziki, jaribu ya siku 10, kuwa mwaminifu atakufa. Kuna wafanyakazi watatu walienda kuomba kazi. Walipoenda kuomba kazi kwa mtu mmoja, wakaidiwa waje asubuhi saa 1. Wote watatu wakahudhuria saa 1 mapema, wamefika pale. Yule bosi alipopita akamwambia, mmewahi, basi naomba mje jioni saa 12. Wote watatu saa 12 wakaja pale tena, wakafika pale. Akamwambia, basi naomba mje kesho kutwa saa 1 hiyo hiyo. Kesho kutwa saa 1 wakafika wawili, yule mmoja akufika. Akawaona, basi naomba njooni tena jioni. Wakafika wawili jioni mapema hapo hapo. Akamwambia basi naomba tuonane tena baada ya siku 2, mje saa 1 mapema. Saa 1 mapema siku 2. Yule wa kwanza akaja saa 12 yuko pale. Yule mwingine akasubiria muda wa saa 6 ambao bosi anaingiaga afike. Bosi akatuma mfanyakazi wake ya kuenda siku hiyo. Akasema nenda muangalie mtu ambaye yuko pale mapema. Akafika akamkuta jamaa mmoja saa 12 ameshafika pale. Yule jamaa akamwangalia, akamchora, akamnani, akapoint, akaacha. Ikafika ule muda wa saa 5, saa 4 hivi jamaa yule ndo akawa amefika. Akamkuta jamaa yake kwa vipi bosi ameshafika hajafika? Mimi nilijua hawafikagi muda huo, naye bwana unajifanya kuja mapema. Yaani umshua huyu, yaani mimi nilijua ndio maana imefika muda huu. Vipi sina hata chai hujanywa wewe. Bosi akaingia saa 6 pale. Akamwona ndio muda anayekuja, unaona? Umejisumbua bure kuja mapema. Bosi alipofika akawaita wote wawili. Akamuuliza umefika saa ngapi? Saa 12. Wewe saa ngapi? Saa 6. Akaambia wewe sio mwaminifu kwa kazi. Wewe ni mwaminifu. Na nilikuja, nilituma mtu ili aone nani alifika mapema. Huyu akapata kazi, huyu akanyimwa kazi. Kiwango ambacho kilipimwa ni uaminifu tu. Watu wa Mungu nisikilizeni kwa makini sana. Tajiri mmoja alifungua hoteli kubwa sana Marekani. Hoteli na viwango vikubwa sana. Akatafuta ambao atakiwa afanye kazi hotelini, watu wana professional ya mambo ya hotelia, si ndio hivyo eh? Akawaajiri watu wengi wenye waliosomea mambo ya hotel management. Sasa kila mwezi hasara, kila mwaka hasara. Yaani akawa anapata hasara sana. Hoteli haiendelei. Yule bosi akasema hapa nifanyeje? Ikabidi akawapumzisha wafanyakazi kama 5. Lakini bado hasara, akawapumzisha wote, akafunga hoteli. Akatokea mama mmoja. Yule mama yeye mambo ya kusoma vyeti hana chochote, akaomba kazi pale. Yule bosi manager akaanza kumhoji, umesoma nani gani? Vyeti vyako viko wapi? Nani akamwambia mimi sijasoma, lakini nilikuwa napika chakula. Haleluya. Yule bosi akamwambia manager, muite huyu mama aje huko. Akamwangalia kama alikuwa anapika chakula yeye. Wapi? Akamtajia maeneo mtaani wapi hapa. Basi haya hoteli hapa. Hoteli nzuri ya kifahari. Yule mama akaanza kupika chakula. Pika chakula kizuri. Mwezi unaenda, Akaona faida. Mwezi wa pili faida. Akamwambia yule mama, njoo wewe unakuwa ni manager, tafuta wafanyakazi waajiri wewe. Ule bosi akasema, mimi nimeajiri watu wenye elimu lakini waliharibu hoteli. Kumbe nimeamini kwamba mtu mwaminifu ni bora kuliko mtu mwenye elimu. Naongea na mtu.
Amen.
Mtu mwaminifu alimuinulia hoteli yake, wenye elimu waliharibu hoteli. Wenye elimu walifilisi mradi, wenye uaminifu waliinua. Hakuna mtu yeyote atakayemwacha mtu mwaminifu hivi hivi. Na ndio maana kanisa, ukiwa mwaminifu kwa Mungu, baraka za kimungu kwenu mtazikimbia hapa. Ziki, uwe na ziki alafu fanya kazi ya Bwana. Uwe na ziki, timiza majukumu ya Mungu. Uwe na ziki, timiza wajibu wa kimungu. Uone Mungu anavyopima uaminifu. Na jinsi kwanza, namba moja, mtu mwaminifu kwa Mungu, kinachofuata thawabu ya Mungu. Na nini maana ya thawabu? Thawabu ni nini? Nani anataka nitafsiria thawabu? Simama wewe, naona wewe. Unasema thawabu ni nini? Ni kama baraka.
Ni baraka.
Ni baraka. Thawabu ni neema unayeneemishwa ya malipo ya kimungu kwa fadhila za kimungu. Mungu anakulipia kwa ile uaminifu wako, neema yake inakuwa iko juu yako. Neema inapokuwa iko juu ya Mungu, iko juu yako kwa sababu ya uaminifu. That's why Mungu hana haja akulipe. Mungu anaweka neema juu yako. Akiweka neema, ile neema ndio inawafanya watu wafanye vitu juu yako. Haleluya. Kwa nini? Mungu ameshakuamini, anagusa mioyo ya watu ikuamini. Mimi nina touch ya Mungu rohoni mwangu, naongea ukweli. Tano inaweza kanisogelea, tano inaweza kanisogelea, tano inaweza kanisogelea, tano kanisogelea. Hapa nina 20. Sawa. Lakini wote wana bidii, lakini mimi nakuaga na roho wa Mungu ndani. Najuaga mwaminifu ni huyu, huyu tu ana pretend, huyu ana haja zake, huyu ana shida zake, huyu ana hivi, huyu na kama wewe, lakini nakuwa najua huyu ndo mwaminifu. Na ogopa sana kiongozi wako mkubwa ama baba yako, bosi wako akufahamu wewe sio mwaminifu. Kuna vitu vingine hutaviona. Si mniangalie. Haleluya. Jenga uaminifu. Please, nawaomba, I beg you. Ukitaka mabadiliko ya maisha yako, ukitaka viwango vya kwenda, anza kutafuta uaminifu na Mungu. Tafuta kujenga uaminifu kwanza na Mungu. Tafuta. Sikia nikwambie, Mungu yuko hivi, baraka zote zije kwa mtu lazima zipite kwa mtu. Neema yote ili ije kwa mtu lazima ipite kwa mtu. Ufalme wa Mungu ili ujengwe lazima upite kwa mtu. Sasa kuna watu wengine ni kama daraja, baraka zipite kwao ziende kwa mtu mwingine. Nakwambia kuna milioni itapita kwako lakini sio yako, inatakiwa ya kwako. Ikipita kwako ambayo sio mwaminifu, haitaenda kwa huyu. Kuna watu ni breakthrough, ni upenyo wa watu wengine. Sasa baraka zikipita kwako zinakutengenezea neema. Mimi kuna hela huwa naipataga, najua sio yangu. Kweli nawaambieni kweli, napataga hela, najua hii hela sio yangu, hii ni hela iende kwa mtu, hii ni hela iende kwenye maiki, hii ni hela iende kwenye tofari, najua. Lakini kinachobaki kwangu ni neema. Lakini hile hela sio yangu, inaenda mahali. Neema ikibaki haitanifanya nishindwe kula, haitanifanya nishindwe kuvaa.
Amen. Amen.
Na Mungu anakuwa anaangalia how you are very faithful, uaminifu ulionao kwa ajili yake. Hebu jiangalie, jikague moyoni, wewe ni mwaminifu kwa Mungu? Una njaa leo alafu unahudhuria, una ziki alafu kazi ya Bwana unaifanya.
Mimi na watoto hapa na waangalieni, mko wanne. Mko wanne. Toka mwezi wa, huu ni mwezi wa ngapi? Wa 9. Toka mwezi wa 8 mwishoni nilikuwa napima uaminifu wao ili nifanye kitu kwao. Nisikilize, toka mwezi wa 9 nilikuwa napima uaminifu wao ili nifanye kitu kwao. Kuna mmoja tu ndo amesha qualify na hataona nitafanya. Mmoja tu. Mmoja tu. Pima uaminifu sana. Mmoja tu. Mtu anapokusogelea karibu amebeba nia gani na shida gani? Sasa pima uaminifu wake. Mnyime hata kama unayo. Mnyime kabisa hata kama una hela mwambie sina. Alafu muangalie ata respond nini. Kama wewe tatizo unamsifu yule rafiki yako jirani yako kwa sababu hujamjaribu. Ana matusi ambayo huyajui wewe. Ana matusi ambayo yafahamu mzee wa Emmanuel. Ana maneno usiyojua. Mnyime utashangaa tu. Atakutolea tusi hapo utashangaa. Nini? Hakuwa mwaminifu, alikuwa kwako ana pretend. Alikuwa mnafiki kwenye maisha yako. Hakuwa mwaminifu kwako. Hebu msihi Roho Mtakatifu akupe kiwango cha uaminifu. Si Roho Mtakatifu. Si Roho Mtakatifu. Wewe mke Lameki simama. Mke Lameki ni wewe. Simama tu hapo hapo. Hapo hapo usinifuate. Mume wako yuko wapi?
Ameondoka kazi asubuhi, akasema naenda kazini. Nikamuuliza wapi, akasema sio anaenda Iseni.
Nilikuwa na hela leo ya kumpa mume wako. Sikiliza. Hebu niletee simu yangu mle uone message ambayo mimi nilituma. Mume wako juzi aliniambia anadaiwa kodi ya nyumba. Nikamjibu Lameki. Siku ya Jumapili wewe na mume wako mlikuja ofisini mkafanya nini?
Muda tunatoka nyumbani hakuniambia nini kinachoendelea. Tulipofika hapa baada ya ibada kuisha, akaniambia kwamba baba aliniletea kikaratasi, akaniambia kwamba baba amesema tuonane naye. Sikujua kwamba kuna nini, nikasubiri kweli, tukaja kuonana na wewe. Kilichotokea akaonesha mazungumzo aliyozungumza mbele yako wewe na mama.
Alizungumzaje? Alisemaje?
Alisema kwamba anajikabidhi mbele yako na madhabahu kwamba atamtumikia Mungu muda wote ule.
Muda wote ule, na achana na kila kitu.
Ndiyo. Na baba ukaniuliza kwamba unaafiki, nikasema ndio, mimi nimeafiki.
Ukasema umeafiki.
Ndio.
Nikasema kweli?
Ndio, nikasema ndio nimeafiki.
Baadaye nikakujibuje?
Baadaye Akauliza utaratibu, kamwambia kwamba tuonane siku ya Jumanne.
nikasemaje? Tuonane siku ya Jumanne.
Ndio.
Unaona nataka kujua utaratibu, mimi nikampa sasa kiwango cha uaminifu, tuonane Jumanne.
Siku ya Jumanne.
Subiri sasa. Tuonane siku ya Jumanne.
Baada ya ibada kuisha, akaniambia tena kwamba baba amesema tusubiri tuonane naye.
Sikuongea hivyo. Alikuja, nilitoa shilingi 6,000. Nilimpa nani ampelekee? Nilikupa wewe. Nikamwambia mpelekee Lameki, nitaonana naye tu. Nilikuwa napima viwango vyake. Sasa
niliposikia hivyo mimi nikasubiri. Baada ya kusubiri baadaye nilikuwa naongea na Belita pale. Akaja akaniambia kwamba twende, umeshaonana na baba.
Akakwambia tuende na baba.
Ndio.
Sikuonana naye. Mimi nilitoa tu hela nikampa, alafu nikasubiri. Hapa ananitumia message, baba yangu mama mwenye nyumba amechachamaa sana, anataka hela, anasumbua familia. Nilimjibu tu Lameki. Hii ndio message nimemjibu Lameki. Sasa leo nikatulia kimya nimuone Lameki. Amesema yuko tayari kufanya kazi muda wote na wakati wote na muda wote. Nikasema Lameki akija mimi nitampa hela. Sikupenda kumuita. Ilipofika muda wa saa Saa ngapi? Muda wa saa 10:32. Simejua anajikabidhi kwa Mungu atakuwepo. Nikatuma message hapa. Hebu njoo usome. Hii message inasemaje? Leta mic aisome kwa sauti. Hii message inasemaje?
Njoo ofisini nikuagize mahali.
Amejibu?
Hapana.
Si hayupo. Sasa ni mwaminifu nimpe hela? Hapana, siwezi nikampa. Unajua pima kiwango cha uaminifu wa mtu. Wewe simama wewe. Joa, wewe mama Joa simama. Mama Joa, kipindi mnakuja kunilia na mume wako kodi ya nyumba, niliwapa sikuwapa?
Siku hiyo kutupatia, ulitupa siku. Tukawa tunakuja tunahudhuria. Siku ya Alhamisi mimi sikufika, nilikuwa nimeenda nyumbani, mama anaumwa. Usiku ukapiga simu ukauliza hii wiki mbona sijawaona kanisani? Nikamwambia Jumapili nilikuwepo, Jumanne nilikuwepo, leo ndo sijafika, niko nyumbani kwa mama. Akaniambia Jumapili nikuone na shida na wewe. Jumapili nilifika, tulionana na unikabidhi. Nikanikabidhi.
Nikaukabidhi. Mimi nadaiwa kodi ya nyumba, lakini bado nilikuwa nawalipia watu kodi hapo. Naangalia uaminifu. Sasa Lameki, je, iko tayari kufanya kazi ya Mungu kama alivyoongea Jumapili? Wewe mke wake, nenda kwa mke wa Lameki, nenda kwa mke wa Lameki. Jumapili ulivyomsikia hata endaga kwenye kibarua hatafanya chochote. Kibarua napokea 10,000 kwa siku ama 7,000. Ile Jumanne alifika hapa saa ngapi? Saa 9 nilimpa hiyo hela.
Ndio.
Si nimempa hiyo hela. Sasa leo hii imekuwaje kama Jumanne hakufanya kazi yote lakini nilimpa hela hiyo ya day? Sasa leo imeshindwaje amekuja? Na nilikuwa nimemwandalia hela ya nyumba. Mungu hupima uaminifu. Una cha kujibu? Labda ongee, mimi ni mbaya.
Hapana baba, huna ubaya.
Kuna mtu mwingine hapa hajaja leo. Nafikiri yupo. Kuzeni uaminifu. Usifikirie mtu anaweza, Mungu anaahidi kukupa. Unajua, pima tu akili ya uaminifu wa mtu. Pima tu. Mpe mtu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Uone. Pima tu utaona. Unaona mtu ambaye ana pretend baadaye atatoka na kuambia kwamba unafikiria yule atakupa yule, yule hamna, mtu mgumu anaidigi tu akupi. Yaani yule hamna, wewe utasumbuka. Kwa nini? Ni yeye sio mwaminifu. Maana siku zote mtu ambaye sio mwaminifu huwa na vitisho vya kutishia hili tu ushindwe kusimamia ile nafasi yako uaminifu. Hamna. Lazima Mungu anapima kuangalia degree ya uaminifu wa mtu. Mimi niko ofisini na namuita Salame aje ofisini. Njoo ofisini huku nikutume mahali. Na yangu aje nimpe hela yake mtume. Lakini simuoni mtu na hajanijibu. Hii message wewe uko unahubiri, mimi natuma message nikijua Lameki aliahidi hata kosa kanisa ibada, siku za ibada atasimama na Mungu. Najua ipo ofisini, mnaona muite aje ofisini. Najua yuko kanisani ili nimpe hela, hayupo. Kwa hiyo kiwango cha kukosa uaminifu huwa kinaangusha watu wengi sana kufaulu. Sana. Sana. Kuna rafiki yangu mmoja amekuja hapa.
Huyu jamaa huwa ni fundi wa kompyuta. Alipofika kaja hapa, akaingia mle ndani, akamwambia Morris, natamani hata unipe nafasi nisimame hapo niongee na watu wako niwaambie mimi nimetembea makanisa mengi, kwa kweli wewe ni mwaminifu kwa Mungu. Yaani umepambana umefika hivi. Unajua ananiambia mimi najiona kawaida, ananiambia Morris, naomba tafadhali, yani usijiweke wa chini. Yaani usijiweke wa chini Morris, yani usijiweke wa chini. Top 10 ya makanisa kiroho hapa, wewe uko kwenye top 10. Namsikiliza tu Morris, hebu nenda utembelee watu ndio ufahamu. Morris usijiweke wa chini, yani Morris uko kwenye top 10 hapa Mwanza, ile makanisa kilokole wewe umo. Morris yani yani kwa kweli ni mwaminifu kwa Mungu. Unajua kuna vitu unaweza kuvifanya hata kama mtu asipokuita mwaminifu, lakini kwa kile unachokisimamia anakuwa kweli wewe ni mwaminifu, unastahili. Unastahili. Kitu kidogo, wala sina siku mbili tatu. Juzi ndio amekuja kujisalimisha Jumapili kanisani, ibadani. Anajisalimisha, nikamwangalia, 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 nikamwangalia. Nikasema okay, huyu nimpe siku 10. Si ndio Biblia inatuambia siku 10? Ama Biblia inasemaje? Si siku 10? Nataka kujaribu siku ngapi?
Siku 10.
10. Nikasema ngoja nimjaribu siku 10 nimuone. Lakini ndani ya siku 10 sitakuwa namwachia hela ya maji nitampa. Ila nione tu siku 10 nimuone. Maana kuna uaminifu hapa hata 100 wapata, lakini ni uaminifu. Nikasema acha nimuone uaminifu. Renatus, ukitoka hapa nenda umsaidie Lameki. Asije kwa Mungu akupretend. Uwe mwaminifu hadi kufa. Watu waliamua. Amen. Watu waliamua. Ukiona mpaka mimi nakuhubiria leo, mimi niliamua. Ninaamua kuwa mwaminifu, nikaacha kila kitu. Mimi niliacha vitu. Niliacha. Mimi nilikuwa na saluni ya kunyoa, nilikuwa na saluni ya kike, nilikuwa na mitumba. Saluni ya kunyoa alipewa ule mshuri. Justin simama. Nilimpaka saluni ya kunyoa nikamwachia. Na komaa niko kwenye ziki lakini nampa saluni ya kike nikampaga Tasiana na Benita. Lakini Tasiana akaichukua yote akamnyimaga Benita. Lakini unakomaa. Unaingia kwenye kazi ya Mungu kwa unawaza utafanyaje? Unaacha kila kitu utafanyaje? Unakomaa kwa mwaminifu. Mungu kama atakuacha. Mungu ni mwaminifu kuliko unavyofikiria. Sasa wewe unasema eti mimi niko tayari kuacha kila kitu. Kama nikikusemea message hata kama ni saa 7 nitume, ni saa 6 nitume, kama saa ngapi nitume, nikamwambia it's okay. Nitakupima. Naomba usimame bwana, mimi naona sitaki hata kuendelea tena. Simama nimuombee mtu. Yesu. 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 Inua mikono yako juu. Rakapoko shaka manderebo. Are you faithful? Kuwa mwaminifu. Inua moyo, inua kiwango. Hebu mgeukie mwenzio unayempenda, mshikane mikono. Geukia tu mwenzio, mshikane mikono. Mshikane mikono. Awe mume wako mshike mkono, awe mke wako mshike mkono, awe rafiki yako mshike mkono, awe mtu yoyote mshike mkono. Mnaona wanavyoshikana hivyo? Ndio wewe mgeukie mtu mshikane hivyo. Shikaneni mikono miwili. Poko shete kamanderebo. Shenda porina mayaba. Baba, ninaomba kwa ajili ya kanisa hili la TNMI. Baba, ninaomba kwa ajili ya watu wao wanaposhikana mikono yao miwili. Baba, tuunganishe katika hali ya uaminifu.
Ya kukupenda wewe na kukutumikia wewe Mungu unayeishi. Mungu tupendaye, Mungu juaye mioyo yetu, Mungu juaye tutokako na tuendako, Mungu unayejua maisha yetu, tunataka nini na kipi tukifanye ili tupokee. Bwana wa majeshi, Mungu unayeishi, Mungu wa mbinguni, jenga kanisa hili kwenye misingi ya uaminifu. Baba, toa uaminifu kwenye kutoa, toa uaminifu kwenye zaka, toa uaminifu kwenye muda, toa uaminifu kwenye kuhudhuria, toa uaminifu kwenye kuomba, toa uaminifu kwa lolote lile juu ya maisha yetu Bwana. Baba, tuongeze kiwango cha uaminifu. Ndugu yangu ambaye inamshika mkono, kama moyo wake ulikuwa una uaminifu, naomba Baba muongeze uaminifu. Kama moyo wake ulikuwa hauna uaminifu, na kuomba Mungu naishi, muongeze kiwango cha uaminifu. Wewe ni yote juu ya maisha yetu. Wewe ni sababu juu ya maisha yetu. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yetu. Wewe ni nguvu kwenye maisha yetu. Wewe ni faraja kwenye maisha yetu. Wewe ni upendo kwenye maisha yetu. Yekerebo shenere mama ye. Pokoro mandere boshana mandara baba ye. Mungu, wewe ni kila kitu kwenye maisha yetu. Tunakuomba leo, tunakuomba leo, tunakuomba leo. Pora poko shapa. Tunakuomba leo Jehova Nisi. Tunakuomba leo Mungu unaishi. Baba, tujengee uaminifu kwako. Baba, tujengee uaminifu kwako. Tusipotee Bwana. Ziki tunayokutana nayo isituepushe na kazi yako. Magumu tunakutana nayo isituondoe Bwana mbali na wewe. Yale yote tunakutana nayo, majaribu ya kunenwa vibaya, ya kusema vibaya, Baba tunaomba isituondoe mbali na wewe, mfalme wa amani. Mungu naomba tusaidie. Mwache mkono mwenzio, inua mikono yako juu, anza kuomba mwenyewe ndani ya moyo wako. Mwambie Baba nisaidie, nimetambua sio mwaminifu kwako. Baba naomba nisaidie. Baba nimekuwa mnafiki mbele zako. Baba nimepretend sana mbele zako. Anza kumwambia Mungu nisaidie, nimekuwa mnafiki kwako. Baba nisaidie, nimekosa muwazi kwako. Baba nisaidie, niwe mwaminifu kwako. Baba nisaidie, nijenge moyo mpya. Weka mandereboshapa. Omba kutoka ndani ya moyo, bubujika moyoni. Baba nisaidie, ona moyo wangu. Baba nisaidie, niwe mwaminifu mbele zako. Baba nisaidie. Shekereboshapa. Porina manereboshapa. Mwambie Baba nisaidie, Baba nisaidie, nijenge uaminifu. Baba nijenge moyo wa kutumaini. Baba nijenge uaminifu katika ziki na taabu na shida. Baba nitumike kwako. Baba nisimame mbele zako. Hey, Baba nisaidie. Baba katika ziki nijaribiwa na adui, Mungu usiniache, nisaidie Bwana. Porina mashete. Oh, sheka. Holy are you, Lord God Almighty. Holy is your name. Holy is your name. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Holy is your name. Holy is your name. You are holy. You are holy. Mwambie Mungu nisaidie, nisaidie Bwana. Baba nijengee upya, naomba nianze kuwa mwaminifu kwako. Baba nianze upya, Baba nianze upya, Baba nianze upya, Baba nianze upya. Baba jenga moyo wangu, Baba jenga roho yangu. Puri na mashetekerebo. Omba Roho Mungu akusaidie, omba Roho akusaidie. Mungu pima uaminifu, omba Roho akusaidie. Fungua moyo, pray, omba.